Katika msimu huu wa Nane Nane tumekuja na bima zote ambazo tunazitoa kwa maana ya bima za mali na ajali pamoja na bima za maisha. Lakini kwa upande wa bima za mali na ajali kubwa tumekuja na bima za kilimo na mifugo. Watanzania wamehamasika kuja kukata bima, lakini nimevutiwa na eneo moja tu, eneo la wataalamu wenzangu wa mawasiliano kwa maana ya waandishi wa habari. Unajua waandishi wa habari wamekuwa ni watu wanaohudumia jamii, wanawahudumia watu wengine kwa maana ya kutoa taarifa au kutoa habari Watanzania wengine wanufaike. Hata hizi bima za maisha na bima za mali na ajali, wao wamekuwa daraja kwa kuzifikisha kwa Watanzania wengine na wananchi kwa ujumla. Sasa mwaka huu wameona hapana, nao wamehamasika na wenyewe wamekuwa wanufaika au wateja wa Shirika la Bima la Taifa kwa kukata bima za maisha pamoja na bima za mali na ajali, kwa sababu kesho yetu hatuijui. Tunakaa chini nyuma ya maiki siku zote, tunakaa nyuma ya kamera siku zote, tunashika peni na karatasi siku zote, lakini tunashika peni na karatasi na hivyo nilivyovitaja vingine kwa ajili ya Watanzania, lakini leo wamefanya kwa ajili yao wenyewe na familia zao. Kwa wataalamu wenzangu wa mawasiliano popote mlipo Tanzania nzima, naomba mchukue huu mfano na watie shime, mwe kama hawa ambao mwaka huu wamehamasika na wamekata bima za maisha kwa sababu kesho yao hawaijui. Kwa hiyo wameamua kukata bima za mali na ajali kwa maana ya nyumba na magari, lakini pia kuna waliokata bima za maisha kwa ajili ya wao na wategemezi wao.
Kwa jina naitwa Sofia Kingimali, ni mwandishi wa habari. Leo kwenye maonyesho ya Nane Nane Dodoma, nimepita kwenye banda la NIC, nimevutiwa na bima zao. Na mimi ukiacha uandishi wa habari, mimi pia ni mama. Nimeangalia hatima ya watoto wangu kesho, nikaona na mimi niamue kukata bima ya maisha kwa ajili ya familia yangu, wategemezi wangu. Kwa na wasii na waandishi wa habari wenzangu wengine, tukiacha maisha ya uandishi, sisi pia ni wazazi, tuna familia, tuna wategemezi. Tukiangalia maisha yetu kwa upande wa uandishi tunafahamiana. Ni wasii shime, tujitokeze tukate hii bima ya maisha kwa ajili ya hatima yetu ya kesho na wategemezi wetu.
Jina langu ni Hadija Kalili, nimekata bima ya nyumba ikiwa na lengo kwamba kulinda mali zangu. Kwa hiyo basi natoa wito kwa waandishi wa habari wanaomiliki vipando kama magari, hata pikipiki, hata kamera zipo zenye thamani, mali zote inabidi tuzikatie bima. Kwa hiyo ikiwa sisi ni kioo cha jamii tunaowahamasisha watu kukata bima, ni vizuri zaidi na sisi tukawa mstari wa mbele katika kulitekeleza suala hilo la ukataji wa bima.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.